Asubuhi ya leo tumepokea taarifa za msiba za aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ambazo zilitangazwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli.
Habari za jioni na habari za usiku. Usiku wa kuamkia leo, kwa sababu sasa ni saa 6 karibu na dakika 25, tumepata kwa masikitiko makubwa, tumepata msiba mkubwa. Mzee wetu Mzee Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu, amefariki. Amefariki kwenye hospitali Dar es Salaam ambapo alikuwa amelazwa. Niwaombe wa Tanzania tulipokee hili, na tumepata msiba mkubwa, na tuendelee kumwombea mzee wetu Rais mstaafu Benjamin William Mkapa ambaye ametangulia mbele ya haki. Taarifa zingine zitaendelea kutolewa.
Mkapa alizaliwa tarehe 12 mwezi Novemba mwaka 1938 huko Ndanda, Masasi, kusini mwa Tanzania, huku akiwa ni mtoto wa mwisho katika familia ya watoto wanne wa baba yake Mzee William Matwani aliyekuwa mfanyakazi maarufu katika misheni ya Ndanda, mahali ambapo Mkapa alizaliwa. Mkapa alipata elimu yake huko Ndanda kisha St. Francis Pugu kabla ya kujiunga na chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda
Mnamo mwaka 1959 ambapo alihitimu mwaka 1962, mwaka mmoja baada ya uhuru wa Tanganyika. Aliporudi nyumbani alianza kazi kama afisa wilaya Dodoma ambapo alitumikia kwa muda mfupi kabla ya kujiunga na chuo kikuu cha Columbia nchini Marekani kusomea masomo ya diplomasia ya kimataifa. Mwaka 1963 Mkapa alitumikia Wizara ya Mambo ya Nje katika dawati la Afrika ambapo ndipo alipopata wasaa wa kukutana na baba wa taifa Mwalimu Nyerere katika harakati za ukombozi wa Afrika. Mwaka 1966 aliteuliwa kuwa mhariri mtendaji wa gazeti la serikali, kazi iliyomruhusu kuhudhuria vikao vya kamati kuu ya chama cha tano, ambapo mwaka 1972 aliteuliwa kuwa mhariri wa kwanza wa gazeti la Kiingereza la serikali la Daily News.
mnamo Aprili 1972. Baadaye mwaka huo wa 1972 Mwalimu alimteua Mkapa kuwa mwandishi wake binafsi, na Mkapa anasema ilibidi amfuate Butiama kuanza kazi, kwani Mwalimu alifanya uteuzi akiwa likizo huko. Kazi hii aliifanya kwa muda wa miaka miwili. Katika kipindi hicho alifanya kazi kwa karibu na katibu wa rais Joan Wickens, na alikuwa akiambatana na Mwalimu katika mikutano hasa ile ya nchi zilizokuwa mstari wa mbele wa ukombozi wa kusini mwa Afrika.
Mkapa anamwelezea hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivyounganisha nchi katika kupigania ukombozi wa bara la Afrika, na anamtaja Mwalimu kama shujaa wake baada ya wazazi wake waliompigania akiwa mtoto.
Katika ndoa yake na Anna alifanikiwa kupata mtoto wa kwanza Stefan mwaka 1967 na Nicholas mwaka 1969. Mwaka 1974 aliteuliwa kuwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, kazi aliyoifanya hadi mwaka 1976 alipoteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Nigeria na baadaye Canada kwa miezi 10 kabla ya kuhamishwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Marekani. Mnamo mwaka 1977 mara baada ya tano kuungana na Afro Shirazi ASP na kuzaliwa Chama cha Mapinduzi, Benjamin Mkapa aliteuliwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa.
Mkapa amewahi kukaririwa akisema kuwa huo ndio ulikuwa mwanzo wake wa safari yake ya kisiasa.
Mkapa amewahi kukaririwa kupitia kitabu chake cha My Life My Purpose akisema Mwalimu alikuwa akimtegemea sana na kwamba kati ya 1976 hadi 1985 wakati Mwalimu anastaafu alifanya kazi sehemu mbalimbali ikiwemo Nigeria mwaka 1976, Canada mwaka 1982, USA yani Marekani mwaka 1983 hadi 84. Alikuwa waziri wa mambo ya nje mara mbili mwaka 1977 mpaka 1980 na kisha 1984 na 1990. Pia alifanya kazi kama waziri wa habari na utamaduni mwaka 1980 mpaka 1982. Baada ya Mwinyi aliendelea kuwa waziri wa mambo ya nje kabla ya kuwa waziri wa habari na utangazaji mwaka 1990 mpaka 1992.
Kabla ya kuhamishiwa Wizara ya Sayansi na Teknolojia na Elimu ya Juu mnamo mwaka 1992 hadi mwaka 1995
kabla ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tatu kuanzia Novemba tarehe 23 mpaka kustafu kwake tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2005, ambapo ndipo alimwachia Rais Jakaya Kikwete, huku rais aliyemtangulia akiwa ni Rais Ali Hassan Mwinyi maarufu kama Mzee Ruksa.
Mkapa aliunda serikali ya askari wa miamvuli. Katika kipindi chake alianza kurekebisha uchumi na mifumo mingi ya serikali kujibu changamoto za wakati huo. Kwanza alianza kupambana na ufisadi kwa kuunda tume ya Warioba kuchunguza rushwa serikalini. Aidha, Rais Mkapa alianzisha ubinafsishaji wa mashirika ya umma yalikuwa yanafanya vibaya na yaliyokufa. Mkapa alipambana na utegemezi kwa kujenga mifumo ya serikali inayojitegemea kwa kutumia rasilimali zake. Alianzisha mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF, alianzisha mpango wa maendeleo ya elimu kwa ujenzi wa madarasa na kuongeza idadi wanaopata elimu ya msingi, na baadaye mpango wa maendeleo ya shule ya sekondari, na ndiye alianzisha Tume ya Taifa ya Ukimwi. Na pia katika zama za Mkapa, Mamlaka Mapato Tanzania TRA ilianzishwa. Mara baada ya kustaafu, Mzee Mkapa alijihusisha na shughuli za usuluhisho mgogoro wa Burundi, kampeni ya kuhamasisha kujikinga na ukimwi kupitia klabu ya marais wastaafu wa Afrika, na pia aliunda taasisi yake ambayo inayojihusisha kuboresha masuala ya afya hasa kwa maeneo ya pembezoni.
Baadhi ya vitu vitakavyosimama kama kumbukizi ili kumwenzi milele ni daraja refu kuliko yote nchini, daraja la Mkapa lililoko Rufiji mkoani Pwani, taasisi yake ya afya ijulikanayo kama Benjamin Mkapa Foundation, pamoja na hospitali kubwa mkoani Dodoma, lakini pia eneo la kanda maalumu ya kiuchumi Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mkapa amefariki akiwa na miaka 81 huku akiacha mjane Mama Anna Mkapa na watoto wawili. Mkapa amekwenda, lakini hakika kazi zake zitaishi na kukumbukwa milele daima. Amina.